Wa idha dhabaha udhiyatahu, na pindi mtu anapomchinja yule mnyama wake, falahu an yakusa adfarahu, anatakiwa akate kucha zake. Si unaona kama mimi kucha ni kubwa, shekhe si mchafu, hapana, anataka kuchinja. Baada ya kuchinja unakwenda kufanya nini? Kukata kucha zako. Wa an yakhudha shara alladhi yajuzu akhdhihi, na aende akanyoe zile nywele ambazo zinafaa kunyolewa. Kuna nywele hafai mtu kuzinyoa, nywele si ziko nyingi. Hizi ni nini? Hizi, hizi, hizi na hizi ni ndevu, ni nywele, bado ni nywele. Tumeelewa vizuri? Na huko Sodoma na Gomora, aiwa, kuna nywele ambazo zinatakiwa zinyolewe, lakini usimkute mke wako amekaa kwenye dressing table kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchinja, ameshachinja, anakaa kwenye taula tajmil, dressing table, anaanza kuzinyoa nini? Nyusi. Wewe ulimpenda alipokuwa hana nyusi? Ulimpenda akiwa na nini? Tena mashallah, kuna watoto wa kike bwana wana nyusi nyingi, wewe mwenyewe ukimwangalia umekufa umeoza, bado kuzikwa. Lakini maalasafi shadid, mwanamke huyo uliompenda kupitia nyusi zake anakwenda kukaa kwenye dressing table, anazinyoa shekhe, alafu anapaka wanja, yani kama ule mwezi mchanga. Na wewe mwanamume unamwambia mke wako, wallahi mke wangu umetokelezea bwege wahid. Unajua Mtume anasema nini? Laana Allahu namiswata walmutanamisa, Allah amemlani na kumtoa kwenye huruma na rehma zake mwanamke ambaye atakaa kwenye dressing table akaamua kunyolewa nywele zake ambazo ni nyusi, au akaamua yeye mwenyewe kujinyoa zile nyusi. Yule mwenye kumnyoa na wewe ambaye utaamua kunyolewa, nyote mna laana ya Allah jalla fiula. Kwa hiyo wewe mwanamume, kuwa ngangari ndani ya nyumba, sio kila kitu unachoambiwa sam'an wa ta'an, unahofia talaka. Kuwa makini baba.